Ripoti ya BBI imepokelewa rasmi naye Rais Kenyatta na kiongozi wa ODM Raila Odinga baada ya ripoti hiyo kuzua gumzo kwa miezi kadhaa sasa miongoni mwa wanasiasa na wananchi sawia, wengine wakiunga mkono huku wengine wakitamaushwa na juhudi za wawili hao kutaka kuleta mabadiliko ya kikatiba. Gumzo hizi zikizunguka kwa mjadala wa iwapo Kenya yahitaji mabadiliko haya miaka 10 baada ya kuidhinishwa kwa katiba mpya.
BBI as a political conversation can't be bad. It is the recommendations flowing from BBI that are causing jittery, are causing concerns, because those recommendations seek to expand the executive without explaining what the executive has done to improve inclusion. Number two, it seeks to create positions for regional kingpins who also happen to be party leaders without attending the fact that we need to have an official position opposition.
Hiyo jana Rais Kenyatta akihutubia Wakenya katika sherehe za Mashujaa alidai kuwa muda wa kufanya marekebisho ya katiba umewadia ili kumaliza vita ambavyo vimekuwa vikizuka wakati wa uchaguzi. Ripoti hiyo tayari ikizua gumzo, huku akisalia kimya kuhusu muhula wa magavana ambao haujaguswa na ripoti hiyo. Gavana wa Machakos Alfred Mutua anasema kuwa ripoti hii itakuwa na umuhimu iwapo itajumuisha kila mmoja.
Tunataka BBI ambayo pia inaongea kuhusu pesa ikiwa nitaka. Alafu pia tufahamu hii mambo ya class system, yani haya na haya na hawa na hawa ndio wataitisha hawa, hiyo BBI wakataka kuchunga itaanguka.
Maoni sawia yakitolewa naye Naibu Rais William Ruto alipohudhuria mazishi yake mwakilishi wodi Peter Chomba kwenye kaunti ya Uasin Gishu. Ruto ambaye aliipa mgongo shughuli hiyo ya ikulu ndogo ya Kisii akisema kuwa ni muhimu kila mmoja kujumuishwa katika mazungumzo yanayohusiana na ripoti hiyo.
This conversation, this constitutional consensus that we are trying to build as a nation, it must be devoid of the reggae bravado that is divisive and that has the potential to create winners and losers, has the potential to create us versus them. We must avoid.
We have not read it. I know we are going to have an opportunity of reading, but I hope that we shall have inclusive discussion on BBI so that the place of women can be found in that BBI.
Mjadala wa jinsia ambao umeonekana kunoga hivi majuzi ikionekana kupewa kipaumbele katika ripoti hiyo, kwani ripoti hiyo inasema kuwa Wakenya watalazimika kupigia kura maseneta 94, kila kaunti ikipigia mwanaume na mwanamke kwenye kitengo cha seneti. Aidha, Wakenya watalazimika kupigia wajumbe 360 kwenye viti vya ubunge, idadi hii ikipanda kutoka 290. Wengi wakiuliza maswali iwapo Kenya itaweza kumudu mapendekezo hayo.
It means now you will have an enlarged cabinet. Already we have what is called chief administrative secretaries. We don't know who these people are in the constitution. It's a curious organ created by the public service or created by the office of the president that already burdens the taxpayer. Because what the CAS are doing can be done by the CS, can be done by the PS or other technocrats within the relevant ministries. Now you want to introduce positions like assistant ministers, you want to introduce ministers in parliament, so you'll be expanding the cabinet, burdening the taxpayer more, and also confusing the arrangement of functions and the separation of powers.
Martin Opio, K24 TV.